Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha tena mara nyingine kwamba yeye ndiye mpokezi wa mambo mazito tunayoyapitia. Sema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo. Ni nani asiyelemewa na mzigo hapa kati yetu? Ni nani ambaye kwa mwaka mzima hajaona kiu ya kumrudia Mwenyezi Mungu na kusema asante? Lakini pia ni nani ambaye hata licha ya kwamba ameweza kupata changamoto hizo, bado kuna msukumo wa ndani unamwambia kwamba kesho itakuwa nzuri, itakuwa njema zaidi. Kumbe basi mwaliko huu ni kwetu, kama jinsi Bikira Maria wa Mlima Karmeli alivyowashauri na kuwashawishi wale wote waliopenda kufika kwake kwamba nao wakaweze kuvaa kile ambacho kiliwaweka karibu naye. Na hicho basi ni ishara ya kuwa pamoja na ushirika na Mama Bikira. Pia tuombe kwamba yeye kama jinsi alivyo karibu na sisi, basi apokee yale mazito tunayoyapitia, tunayoyaishi, ili akayapeleke katika kiti cha enzi. Mwenyezi Mungu basi akumbuke sala na sadaka za kila mmoja anapomjongea katika altari hii leo na siku zote za maisha yetu hapa duniani. Tuombe basi tuweze kujuta dhambi zetu kwa siku ambazo tumekuwa mbali na Kristo, tumekuwa mbali na Mungu wetu, ili tukapate kupumzishiwa mizigo yetu.